Jinsi tunavyomshukuru Mungu kupita kiasi kutokana na wema wake na fadhili zake zinazopita ukomo. Tuna kila sababu ya kuendelea kutukuza mapenzi yake matakatifu ambayo yanaweza kutubadilisha na kuwa watu wanaofaa, tukiwa tunatembea katika mapenzi yake, kuifahamu neema yake, kuiishi na kuzitambua fadhili zake za milele ambazo ni mpya kila siku asubuhi, na tukijua kwamba anatupenda kwa upendo wa milele na anatuandalia maisha yaliyo bora zaidi kuliko haya ambayo tuko nayo hapa duniani. Lakini tukiwa hapa duniani tunapata uzoefu wa mbingu kuwa hapa duniani kwa kuwa na mahusiano kamili kwa kumwamini Yesu Kristo ambaye ametumwa na Mungu, na baadaye Yesu Kristo akatupatia zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kurejesha mahusiano ambayo tulikuwa tumeyapoteza kwa mara ya kwanza katika bustani ya Edeni kwa kupitia wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa. Katika msimu kama huu tunapokuwa tunasherehekea, kufurahi, kupeana zawadi kwa ajili ya Easter, asili yake neno Pasaka, Passover, jinsi ambavyo wana wa Israeli walitolewa kutoka katika ile nchi ya utumwa ya Misri, mahali pengine neno la Mungu inaita nchi ya utumwa, jinsi ambavyo Mungu aliwatoa kwa nguvu nyingi sana, kwa mapigo mengi sana, mapigo 9 kisha la 10 likaweza kuwatoa. Na ni story fulani ndefu nzuri yenye kuvutia, lakini pia ndani yake inaonyesha ushindi mkubwa na jinsi ambavyo tukimtegemea Mungu ambaye ni yuko juu ya vitu vyote, juu ya milki zote, juu ya falme zote, juu ya mataifa yote, anavyoweza kutuokoa na kutunusuru na jambo lolote lile ambalo linawakuta tu watu wote mahali popote. Hii ni Amazing Grace, kumbuka Season 3 episode number 35. Mimi naitwa Wycliff Rupia. Unaweza kuendelea kuwasiliana nami kwenye Instagram, kwenye Facebook, lakini pia kwenye Telegram, Messenger na hata YouTube kwa jina hilo Wycliff Rupia, lakini pia kwenye WhatsApp namba ni 0655 13 17 10. Na siku ya leo kama nilivyotangulia kuzungumza mwanzoni, nimetamani sana tuweze kutazama kwa pamoja ubora na upekee wa msimu kama huu, kwa sababu tupo katika kipindi ambacho mambo waga yanatokea na kuondoka, kama vile ambavyo imekuwa kawaida, marafiki wanakuja na kuondoka, vitu vinakuja na kuondoka, people come and go, things come and go. Unajua tuna hayo mazingira. Lakini nisingependa kwako mtazamaji wa Amazing Grace, hiki kipindi cha Pasaka kiwe ni kipindi tu ambacho kimepita. Tulipokuwa tunaadhimisha Alhamisi Kuu au Ijumaa Kuu au ile siku ya ukimya, Silent Saturday, au siku yenyewe ya ufufuo wa Yesu Kristo Bwana wetu kutoka katika wafu, na ambaye pia anaweza akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ikiwa utathamini kile ambacho ninakwenda kukwambia. Hii ni kwa sababu lazima umekwisha kuwahi kusikia habari nyingi, stori nyingi za watu wengi katika mazingira tofauti na matukio ambayo wamewahi kuyafanya. Lakini huyu ambaye ninamzungumzia kwako msikilizaji na mtazamaji wa Amazing Grace ni kwamba aliishi katika uduni na udhaifu mkubwa na kuteseka kutokana na kujaribiwa na dhambi na kuishinda. Lakini hata alipokufa katika kifo cha mateso, alipofufuka, alifufuka katika utukufu na nguvu, na anaishi akitawala, akitumia mamlaka yote ambayo yuko nayo. Ni tofauti sana na watu wengine wote ambao wamewahi kutawala katika vipindi vyao tofauti tofauti. Mifupa ya maiti yao iko duniani na mingine iliyeyuka kabisa. Hatuna mahali ambapo tunaweza tukarejea na tukazungumza kuhusiana na maisha yao kama watu ambao wako hai sasa. Lakini Yesu Kristo, mpango aliokuwa nao, nia aliyokuja nayo hapa duniani, kile alichokifanya na matokeo yaliyotokana na kile ambacho alitangulia kukifanya ni halisi na dhahiri, na jinsi ambavyo amebadilisha na kuathiri kwa namna chanya maelfu kwa maelfu na maelfu, mabilioni ya watu duniani, wale waliomwamini ambao wanamfuata kama mimi na kama wewe, ikiwa ukimwamini leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au kama ulikwisha kumwamini na amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamua kudumu katika kutembea katika kumfahamu na kumjua, mtazamaji, itakuwa si kitu cha fedhea na aibu, isipokuwa ni ushindi, ujasiri na uhodari. Hata unaposherehekea kwa mfano Alhamisi Kuu, unakumbuka jinsi ambavyo Bwana Yesu alikaa na wanafunzi wake na akiwa anashiriki nao chakula kile cha usiku wanaita the Lord's Supper, na akimega mkate na kumpatia kila mmoja na kuambia kwamba kuleni nyote katika huu, kwa maana huu ni mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Akimega mmoja mmoja akimpatia mwingine.
Akionyesha kwamba mimi rafiki yenu kipenzi ninakwenda kuyatoa maisha yangu kwa ajili yenu. Mnakula huu mkate mfano wa mwili wangu ambao ninakwenda kuutoa kwa ajili yenu. Gawaneni ninyi kwa ninyi, muone ya kwamba mmechukua sehemu ya maisha yangu, sehemu ya mwili wangu, ili mpate kutumika kwa kutegemeana na kunyenyekeana, lakini pia mkijua ya kwamba mkiwa pamoja mmeukamilisha ule mwili. Leo tunafurahia kanisa la Kristo limetapakaa mahali pote duniani, mfano ule mwili au mkate ambao ulikuwa umemegwa na kugawanywa kipande kwa kipande. Leo kila mmoja na muhitaji mwingine, tunatumika kwa namna tofauti, lakini pasipo kuathiri msingi, pasipo kuathiri maagizo ya kwanza, pasipo kuathiri kanuni ya kukaa katika umoja wa roho, umoja wa imani, katika ubatizo mmoja, roho mmoja na utendaji mmoja. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo katika hiyo siku baada ya kula kile chakula na Bwana Yesu kuwatumikia, akitoka chakulani, akivua mavazi yake, akijivika, akijifunga mshipi kiunoni na kuanza kuosha miguu. Ni story fulani ambayo ni pia ina kitu kizuri cha kujifunza, tutazungumza wakati mwingine Mungu atakapotujalia. Lakini utaona wakati wanamaliza baada ya kile chakula, baada ya story nyingine pale ya Yuda, utakuta wanaimba kisha wanaondoka kuelekea katika bustani ya Getsemani wakiwa wanavuka kile kijito cha Kedron. Kisha Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wapate kuomba pamoja naye, kwa sababu roho iradhi lakini mwili ni dhaifu, wapate kukesha pamoja naye, wapate kuomba ili wasipate kuingia majaribuni. Ukifuatilia story unagundua kwamba wanafunzi wanalemewa na usingizi na wanakuwa wamelala kwa huzuni. Roho ya huzuni ilikuwa juu yao kutokana na Yesu Kristo kuwa na roho ya huzuni kiasi cha kufa, na anawaomba tena wapate kuomba pamoja naye, lakini bado anakuwa anaendelea kulala. Lakini Roho Mtakatifu anamtia nguvu Bwana Yesu na anaweka malaika pale wanakuja kumtia nguvu na kumtia moyo. Yesu Kristo anashinda, anatoka akiwa na amani na anawaamsha wanafunzi na anawaambia mmeshindwa kukesha na mimi pamoja nami. Na anawaambia sasa, okay, sasa amkeni, alafu twenzetuni, kwa sababu yule ambaye ananisaliti amekwisha kuja. Unapata hiyo story, unakuja kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo baada ya kuwa na huzuni kubwa sana, nimewahi kuzungumza kwenye episodi nyingine iliyopita, kama episodi 3 zilizopita, juu ya fursa iliyoko katika huzuni, iwe ni huzuni mbaya kuweza kuepukana na huzuni njema, kuweza kuipata na ukapata fursa ya kile kilichoko katika huzuni njema, kwa sababu huzuni ijayo kwa namna ya dunia inadai mauti, lakini huzuni ijayo kwa namna ya Mungu inadai toba iletalo wokovu. Yesu Kristo anatambua toba, huzuni ambayo imekuja ndani yake kwa namna ya Mungu ambayo ilimsukuma kubadilisha uamuzi wake kutokwenda msalabani, wa kusema hiki kikombe kiniepuke, lakini baadaye anaona ni afadhali nitumie hiki kikombe. Kwa anatiwa nguvu, anapewa amani inayopita akili zote, ile ambayo inaitwa amani ya Kristo, amani ya Mungu ambayo inapita akili zote. Anakuwa yuko tayari kuweza kukabiliana na wale watesi wake, na anakabiliana nao kwa smile. Hata Petro anapojaribu kumpiga mmoja mtumwa wa kuhani, bado Bwana Yesu anakuja anamsaidia yule mtumwa wa kuhani, anarudisha lile sikio mahali pake baada ya kukatwa na Petro, na anamkemea Petro ya kwamba anayeishi kwa upanga atakufa kwa upanga. Je, mnafikiri kwamba mimi siwezi kumwomba Baba akanitumia vikosi 10 vya malaika? Na ukizungumzia hivyo vikosi 10 ni zaidi ya vikosi elfu kwa elfu vya malaika. Na utakuta hiyo story, Yesu anajikabidhi kwao baada ya wao kushindwa kumkamata, wanaanguka mara kadhaa anapowaambia kwamba ni mimi, nikamateni. Ni story fulani ndefu nzuri, lakini yenye machozi, yenye huzuni, lakini pia yenye furaha ndani yake, kwa sababu ni mtu ambaye anasema kwamba ninayatoa maisha yangu kwa ajili yenu. Kama siwezi kuyatoa au sifanyi hiki ninachokifanya, anasema ya kwamba chembe ya ngano isipoanguka ikafa itabaki hali ile ile, lakini ikianguka ikafa itatoa mazao mengi. Kwa it's better mimi niende, ni bora mimi niende, ni bora mimi nife, ili nipate kutoa fidia ya walio wengi, kama alivyosema kwamba mwana wa Adamu alikuja kutoa maisha yake kwa fidia kwa walio wengi. Kwa unakuta Yesu Kristo anakamatwa, anakwenda mpaka katika bewa lile la karibu na lile bewa la kuhani mkuu kwa wakati ule, na yule kuhani ambaye atamfuata, utakuta wanamuuliza maswali usiku kucha, wanampiga ngumi, wananyofoa ndevu zake, wanampiga na ufito mpaka asubuhi. Ile sini inaendelea na anapelekwa huku, anapelekwa huku, mpaka anapelekwa kwa Herode, umbali kidogo. Utakuta anapigwa mijeredi, anahukumiwa mbele ya Pontio Pilato. Baada ya Pontio Pilato pia kuonywa na mke wake kwamba huyu ni mtu ni wa haki, Na nimeteswa kwa mengi sana kuhusiana na yeye, usimhukumu. Lakini kwa sababu Pontio Pilato aliogopa kupoteza madaraka alionayo, hasa Wayahudi walipomchallenge kuambia kwamba yeyote asemaye kwamba ni mfalme yuko kinyume na Kaisari, na wewe Kaisari ni rafiki yako na unamkubali huyo Yesu ambaye amejisema kuwa yeye ni mfalme, na unafahamu ya kwamba mtu akisema ni mfalme wakati kuna mfalme mwingine, hiyo ni kesi ya jinai au ya uhaini, na uhaini unahitaji mtu kuuawa ili asiendelee kuwepo, ili ile mbegu ya uasi isiendelee kuwepo. Kwa hiyo ni habari fulani ambayo utaona ukifuatilia mpaka Yesu Kristo anavishwa taji ya miiba, damu nyingi sana zinatoka, amepigwa tayari mijeledi 40 kasoro moja, maana 39. Anapelekwa kuelekea ile njia ya Golgotha, lakini kabla hajapelekwa njia ya Golgotha anamsaidia Pontio Pilato kujua kwamba wale wanaomleta kwake kumshtaki wana dhambi kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo yeye asiogope, yeye ufalme wake sio dunia hii, na hatishii ufalme wa Pontio Pilato wala wa Kaisari wala wa Herode. Yesu Kristo anaenda msalabani, wanawake wanamlilia, anamwambia msinililie mimi wakina mama, jililieni ninyi na nafsi zenu. Maanake hatupaswi kuendelea kuwa na huzuni juu ya Yesu kwamba Yesu, kwa nini unafanya hivi? Ni kweli tunapaswa tuguswe kusema kwamba dhambi ndio imekusababisha mpendo wetu wa thamani haya yatokee kwako, lakini hiyo haibadilishi tu kumhurumia. Kinachotubadilisha ni sisi kunufaika na sababu za yeye kufanya kile, kwa sababu asingeweza kufanya vile kama haina maana yoyote. Kuna kitu anachokitafuta, ni kama deni ambalo linapaswa lilipwe. Kwa mpaka anaenda msalabani, anashindwa kubeba msalaba. Kuna wakati anachoka, anatokea askari wanamwomba mtu mmoja anaitwa Simone, mwenyeji wa Kirene, anamsaidia, ni Mwafrika, mpaka anafika msalabani, anapigiliwa misumari mikononi, miguuni, anakuwa juu ya msalaba pale, wanamzingira, wanamdhihaki, anasema aliokoa wengi ajiokoe mwenyewe, na vitu vingine vingi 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 vingi. Lakini kitu kizuri sana ambacho tunakisikia pale, Bwana Yesu anawaambia kwamba Baba, wasamee kwa kuwa hawajui walitendalo. Anachosema kwamba si tu kwamba hawa hawajui walitendalo, lakini pia ulimwengu mzima ambao sisi tulishughulika katika kumhukumu Yesu Kristo kwa niaba ya taifa la Rumi kama mataifa, na tukishirikiana na Wayahudi ambao walimtengenezea kesi ndugu yao, wote tumeshughulika katika kuweka mikono yetu juu ya mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, sawasawa na kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, wakati Nabii Yohana anazungumza wakati anamuona Yesu Kristo anakaribia mto Yordani, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sisi wote tuliweka mikono yetu juu ya Yesu Kristo kama mataifa na Wayahudi, ya kwamba huyu ndio mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Tumemridhia, hana kunyanzi, hana doa, hana hila. Ndio maana mahali pote alipowahi kumshtaki haikuonekana hila kwake, hakuwahi kutenda dhambi, alijaribiwa katika mambo yote, ili apate kutusaidia, apate kuwasaidia watu wote wanaojaribiwa na dhambi, watu wote wanaojaribiwa na majaribu mbalimbali ya adui mwovu Shetani, watu wote ambao wanajaribiwa katika udhaifu na mapingamizi mbalimbali ya adui mwovu. Yesu Kristo akiwa juu ya msalaba, akiwa amekwisha kubeba adhabu yetu kwa masaa matatu mfululizo, akiwa amening'inia. Baada ya mengi, baada ya kumwambia Baba, mbona umeniacha? Mungu kumradhi, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Katika Biblia yote mahali pekee ambapo Yesu Kristo amemuita Mungu Mungu bila kumuita Baba ni hapo tu. Why? Kwa sababu dhambi yote ya ulimwengu ilikuwa juu ya mwili wake. Yesu Kristo alifanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Mungu alimtazama Yesu, hakumwona tena Yesu, aliona dhambi zote za kwako, za kwangu, za Jeni, za Mariam, za Hamisa, za Hashimu, za Hasani, za kila mmoja, hata kama sijalitaja jina lako. Lakini kwa sababu hiyo, kwa mara ya kwanza Mungu alimforsake, alimwacha, hakumwangalia tena Yesu Kristo, ili mimi na wewe leo tuwe na ushirika na Mungu. Mungu aliacha kumwangalia Yesu ili mimi na wewe leo tupate kumwangalia Mungu na tuweze kuwa na urafiki naye. Yesu Kristo alimuita Mungu Mungu ili mimi na wewe leo tuweze kumuita Mungu Baba. Ndio maana nawaambia kwamba ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Mfumo wa sala, mfumo wa maisha wa kuomba. Mnapokuwa mnaomba, muadresi Mungu kama baba yenu, zungumzeni na Mungu kama baba yenu. Why ninazungumza haya yote? Mwisho wa hii tukio utakuta Yesu Kristo anasema imekwisha, baada ya kumletea ile siki ambayo amenani kwenye sifongo, Akasema okay, kazi ambayo Baba ulinituma kuifanya imekwisha. Kuna kitu cha kushangaza sana kuhusiana na maisha ya Yesu Kristo tofauti na binadamu mwingine yote. Wanafunzi wake wakati fulani walipomlazimisha kula chakula, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4, wakati amekutana na yule mwanamke Msamaria, na yule mwanamke Msamaria tayari alikuwa ameshatoka kwenda mahali fulani baada ya kukutana na ule ushuhuda Yesu Kristo kumweleza mambo yake binafsi. Utakuta Yesu Kristo anawaambia, mimi nina chakula msichokijua ninyi, na chakula changu ni hiki. Kwa sababu wanafunzi wakajiulizana, kuna mtu yote ambaye amempatia chakula? Akamwambia, chakula changu ni hiki, nikayafanye mapenzi ya Baba hadi nikaitimilize kazi yake. Kitu kikubwa ambacho Yesu Kristo alikuwa anawaambia kwamba nina kitu ambacho kinanisukuma kula au kutokula, na kinachonisukuma mimi kula ni kutimiliza hiki ambacho Yesu Kristo sasa anachokisema imekwisha. Kipi? Anasema deni yote ya dhambi ya ulimwengu mzima, ya watu waliotangulia na walioko na watakaokuja, imelipwa yote, kiasi kwamba hata kama wakitokea matilioni kwa matilioni kwa matilioni kwa matilioni kwa matilioni ya watu, damu bado itatosha kuweza kuwasafisha, kuwatakasa na kuwafanya kila atakayeamini hiki ambacho amekifanya yeye ambaye alikuwa si mwenye dhambi, lakini akahukumiwa kama mwenye dhambi. Kwa hiyo yeyote atakayemwamini, haki ya Mungu itakuwa juu yake. Mungu atamhesabia haki, atamuita mtoto wake, kama vile ambavyo hakumkubali Yesu kutokana na dhambi kuwa juu yake, ndivyo ambavyo ananikubali mimi na wewe kwa kumwamini Yesu kutokana na haki ya Yesu, kutokuwa mwenye dhambi. Sisi ndio ambao tulikuwa wenye dhambi. Kulikuwa kuna substitution, kulikuwa kuna mabadilishano kwa muda. Ndio maana kabla Yesu Kristo hajatoa roho yake, kwa sababu hakuuawa, yeye mwenyewe aliutoa uhai wake na hakuna ambaye aliweza kumuondolea. Alisema, Baba, roho yangu naiweka mikononi mwako. Basi mpendwa mtazamaji wa AmazingGrace, ikiwa hujawahi kumwamini Yesu Kristo, ikiwa hujawahi kuona uthamani wa Yesu Kristo, ikiwa hujawahi kuona sababu muhimu za kwa nini damu ya Yesu Kristo ilimwagika zaidi ya mara 8 katika maisha yake, hasa pia katika hili tukio, unaweza usipate faida kubwa sana. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kutoka ubavu ambao alichoma baada ya kukata roho, na maji na damu zikatoka. Kuna sababu nyingi sana za kuweza kujifunza upendo wa milele huu wa Mungu ambao umefunuliwa kwa kupitia maisha ya sadaka ya Yesu Kristo. Hakuna siku tutaweza kuona faida ya maisha. Hakuna siku tunaweza tukatoka katika vifungo mbalimbali vya magonjwa, vifungo vya nguvu za giza, kama hatujaweza kuamini ukombozi kamili ambao uliletwa na Yesu Kristo. Tumekombolewa kwa sababu tulikuwa tumeuzwa na tulikuwa hatiani, lakini tumeokolewa kwa sababu tulikuwa katika shimo la kupotea milele ambapo ndani yake hakuna aliyetumbukia akawahi kutoka. Mimi na wewe leo thamani ya maisha yetu inakuwepo pale tunapomwamini Yesu Kristo, kutokana na ujasiri aliokuwa nao wa kuona ya kwamba mimi na wewe siku moja tutakuwepo mbinguni kwa yeye kuamua kuyatoa maisha yake kwa kudhalilishwa hadharani, ili wewe na mimi tupate utukufu na heshima ya milele. Ikiwa unatamani kumwamini Yesu Kristo leo, unaweza ukasali pamoja na mimi sala hii fupi, na Yesu Kristo akakuokoa, akakubadilisha na ukawa na tumaini la milele. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuamini leo, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unioshe kwa damu yako takatifu. Ninaamini kile ulichokifanya kwa ajili yangu. Sasa nimeokoka. Asante kwa kunisamehe. Amen. Mtazamaji wa AmazingGrace Season 3 episode number 35. Hakuna tukio na maamuzi bora uliyowahi kuyafanya kama haya. Ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Ulikuwa umepotea lakini sasa umepatikana. Thamini wokovu ambao umeupokea, dumu katika huu na kaa katika fundisho la Kristo. Wapo Mission International BCIC Mbezi Beach chini ya Askofu Sylvester Gamanywa. Kila siku za Jumapili unakuaga na mafundisho maalum ya kukulea, kukujenga, kukufunza ili upate kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye kweli itaweza kukuweka huru siku zote. Tunatoka imani hata imani katika kumfahamu Yesu Kristo, utukufu hata utukufu, amani hata amani. Tafadhali karibu kila Jumapili ni Mbezi Beach Jogoo, barabara ya Bagamoyo, karibu na ilipo Wapo Red FM, karibu na kiwanda cha Interchick. Unaweza kuwasiliana nasi kwa WhatsApp namba ile 0655 13 17 10, lakini pia kuwasiliana nami Wycliff Rupia kwenye social media, Facebook, Instagram, Telegram, Messenger, lakini pia hata YouTube unaweza kutumia jina hilo hilo Wycliff Rupia. Kumbuka, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi kama vya Meza ya Busara siku ya Alhamis, Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 4:30 ya asubuhi mpaka saa 6 kamili ya mchana.
ambapo Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa amekuwa akihusika katika vipindi vya Alhamis na Ijumaa, na ile siku ya Jumatano vipindi vya Kijana na Uchumi. Pia kufuatilia vipindi vya Ana kwa Ana alfajiri ya kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 11 mpaka saa 12 kamili, na vipindi vya Kabla Tujakwenda Kulala saa 1:30 usiku Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka saa 2 kamili ya usiku, vipindi vya Alamsiki. Mungu anatupenda kwa upendo milele. Tupokee ujumbe wake ambao pia ameuweka ndani ya moyo wa mtumishi wake Askofu Sylvester Gamanywa. Lengo kuu tufundishwe, tukue, tumuelewe Mungu na tudumu katika neema yake. Kila Jumamosi vipindi vya Kwa Yesu Tunasimama saa 8:30 ya alasiri mpaka ule muda wa saa 10:30. Kumbuka Mungu anatupenda kwa upendo wa milele. Ninakushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami katika ujumbe huu. Share ujumbe huu kwa watu wengi kadri uwezavyo, maisha ya watu wengi yaweze kubadilishwa. Kumbuka, it's amazing grace, how sweet that sound. Hizi ni neema kubwa za ajabu za Mungu katika maisha yetu. Mungu anatupenda hivi kwa upendo milele. Alichokifanya Yesu Kristo ni cha thamani, hatuwezi kueleza.